Binti yu wa mcha Mungu.
Amen.
Kwa sababu penye shule pale palikuwa na mama mchungaji wa kanisa la TAG.
Amen.
Siku ya kwanza nilimuuliza tu, yule binti ameokoka yule, si ndio? Nasema yule binti ameokoka na hapa shuleni ana ushuhuda usio na mashaka.
Amen.
Hakunielewa. Kumbe mimi napiga chabo.
Ndio.
Siku nyingine nikamfuata nyumbani kwake mama mchungaji, nikasema sasa mimi nataka kuoa na nimeona yule binti ndiye anayeweza kufaa. Mama mchungaji yule, kwa sababu pia mimi alikuwa ananifahamu nilivyo, yule binti alimfahamu alivyo, alisema isee, wewe kijana, nikisema tu niingie vya ndani tu vya kanisa, basi mchungaji mpaka alisema ile tunao uzee uliotukuta mapema. Wewe kijana, wewe ni mwanaume. Kwa sababu gani? Aliona kizazi tulichokuwa sio sasa hivi, hata kule nyuma ndio kilikuwa kinaendelea kupotea. Hakukuwa na mtu anayekwenda kwa mtu mzima kwanza kuuliza tabia, mbili, mtu mzima yule ndo awe kiunganishi ili kuwepo na ufuatiliaji wa karibu wa kuthibitisha hiki ninachotaka kufanya.
Amen.
Aliuliza wazazi nilikokokea, wazazi wameokoka? Akasema hapana. We, hii njia unayopita, kwa sababu anafahamu mabinti wananishobokea, yaani ni maharage ya Mbeya, maji mara moja. Alafu badala ya kunyoka kwa binti moja kwa moja unanyoka kwa mama mchungaji. Akasema yaani Mungu akubariki wewe mtu, Mungu akubariki. Ila tu nikwambie jambo la pili, yule binti wewe lazima akukubali, ila yule ni mwanamke. Yule binti ni mwanamke. Wewe na kushangaa, ila na yule binti ni mwanamke.
Jembe.
Akasema naenda na kesho uje uchukue jibu lako la ndio. Akaenda akamuuliza yule binti. Akasema Mbarikiwa anataka kukuoa. Kamwita pembeni. Yule binti akasema nina nini mimi? Nina nini mimi? Mwezi huu wanaume wa aina ya huyu, huyu ni watatu. Wanaume wa aina ya huyu Mbarikiwa, huyu Mbarikiwa ni watatu. Wote nimewakataa kwa shida sana, yaani kwa maumivu makali, mpaka nimejihoji mara mbili mara tatu, kwa mimi hivi yule niliyemkubali yule atafanana na hawa? Nimejikuta narudia rudia kuwatathmini hawa wanaonijia na yule. Nimebaki tu kusema nilipokuwa na mkubali yule, nilizingatia vyote vya kuponya na kulinda maisha yangu na mtazamo nilionao.
Amen.
Kamwambie Mbarikiwa, nashukuru sana kwa kuniona mimi, lakini haiwezekani. Mama mchungaji alikaza miguu akasema, wewe hakuna mwanaume yoyote kokote ulikomwona, sio level hii. Huyu ni mwanaume. Hebu kaa chini, jifikirie, tafakari, kamwangalia.
Vizuri wa mwanaume mwingine uje unirudishie jibu. Akasema sina sababu hata ya kuja kukurudishia jibu, utajisumbua tu. Yule binti aliokoka.
Amen.
Mama mchungaji, naenda siku ile na pikipiki tu tu tu, nimefika, alikuwa Katumba kwa chini kule. Nafika kwanza anaanza kunipa moyo, mtumishi, mimi najua inawezekana tu. Nikajua tayari ukakutana na kigogo.
Amina.
Mimi najua inawezekana tu. Amenijibu hivi na hivi na hivi. Nimemwambia nenda kafikirie siku tatu nne, ulete jibu. Alikutana na mwanaume wa ajabu, nikasema nadhani hivi alivyokujibu yuko sahihi.
Amina.
Hivi alivyokujibu yuko sahihi, usijisumbue.
Amen.
Akasema hapana, hapana, binti anaweza kukuta mwanaume kama wewe, hapana. Na wala tusifanye haraka kwenda kuchumbia mwingine. Sasa wewe, mimi sio wa aina hiyo. Sasa asema natoa jibu tu ndani ya wiki hili.
Ndio.
Akaenda. Mama yako mnaelewana uzuri, mko jirani hapo.
Anasema huyo mama mchungaji kuokoka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaenda siku ya pili, akasema umefikiriaje? Baada ya siku kama tatu nne tano, akasema hapana, mwambie Mbarikiwa namshukuru sana kuniona mimi na mimi nikawe sehemu ya wanawake anaweza kuwaoa. Nashukuru sana, ila nina mchumba. Akaniletea hilo jibu. Kwa bahati mbaya ukawa ni mwisho wa mwezi huo, akaja kuchukua mshahara. Alipokuja kuchukua mshahara, nikasema wewe pengine na mchungaji hajamfikishia sawa sawa, ngoja nijionyeshe kwake. Wewe binti njoo. Mimi nilikuwa naita binti hata kama mimi ni kijana. Mimi niliokoka.
Amina baba.
Wewe binti njoo. Akaja kwa moyo umefunguka kabisa. Nikasema nilimtuma mama mchungaji kuongea na wewe, ulioyajibu ndo yenyewe. Akasema kaka, nashukuru sana, nimekuwa na bahati mno mpaka na wewe ukaniona. Mimi najua sifai, sistahili kwa sura hiyo, ila ni bahati iliyoje. Lakini kaka, sio anaongea vile wale wanang'ata meno sio nini, au anaongea kama changamka, lakini yani mstaarabu. Kaka, nashukuru sana, wewe ni watatu ndani ya mwezi mmoja, wote ambao sikuwa wa hadhi yenu. Haiwezekani kaka. Nilimshika mkono yule binti nikasema, kwa kweli Mungu akutangulie uendako,
Amina.
Mungu ayatangulie maisha yako.
Amen.
Akasema asante. Sio ile asante kanageuka nyuma kanaangalia angalia, au unaona kanaenda kule ni kama kuna kitu kanawaza. Amna. Nyie watu niwaambie vya ukweli, miaka 15, 18 baadaye, yule binti mwaka jana mwaka juzi nilikuja kumwona Soweto pale, gari lilikuwa tu eneo siwezi kupaki, afu naanza kufikiria itakuwa nianze kumwona, limeshapita. Iliniuma mpaka leo.
Umeona?
Tena tulikuwa na mwokovu, nikasema nilitamani nisimamishe gari nimwite, kwa sababu nilimuona vile vile. 18 baadaye kakua ndio, kaongezeka ndio, lakini alikuwa anapenda kuvaa sketi kubwa hivi bila kitenge kwa chini na nguo fulani kubwa likubwa huku juu. Nikamwona sio ametembea amechoka, amerelax anatembea. Nilitamani nimpe hongera ya pili, nimwambie wewe binti, bila shaka unafahamu maisha niliyonayo, ila jambo moja ninajua, hujutii. Yaani jambo ninalojua moja tu, haujutii kwamba kwa nini ukuolewa na Mbarikiwa. Nina hakika inawezekana mwanaume ambaye uliolewa naye sio maarufu kama Mbarikiwa, ila nafahamu kwa wewe, nafahamu kwa sababu sura niliyomwona nayo ilijiachia wewe, ilijiachia. Nisema kwa sura hii niliyokuona nayo na kuona hujutii. Siulizi mume wako yupo hayupo yukoje, ila najua hujutii. Ile siku najua yule binti angejibu sijutii, na huenda hata sikumbuki. Hao ndo wanawake.
Amen.
Lakini pia kina blaza, hao ndo wanaume wa aina ya mimi, hao ndo wanaume. Sio nini fomu inawachanganya fomu. Kwa nini niandike nimewahi kuzini mara ngapi? Unajua tumezingatia nini kukuandikia hilo jambo?
Eti jamani.
Tumekupenda upeo.
Sana, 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 sana.
Tumekupenda upeo. Mimi nataka niwahakikishie kwa akili hizo mlizo nazo nyinyi, mnataka kuoa kama mwalimu wa QT. Mwalimu
Alisema mimi ni headmaster wa QT.
nataka kuoa kama mwalimu mkuu wa QT.
Kumbe dereva malori.
Mwalimu mkuu wa QT, ndoa imesimamia kwa sababu ya neema na ibada hizi.
Amina.
Bila hivyo ndoa isingekuwepo.
Kweli kabisa kaka Amoni.
Headmaster wa QT, kwa sababu ngoja nikuhakikishie, kwa sababu ya ufahamu unavyokuwa umebomolewa, mara nyingi mwanamke anapoongea na mwanaume ambaye amemzimia aseme ukweli. Mwanaume anapoongea na mwanamke ambaye, tutumie hiyo lugha iko kwa ya barabarani kweli, ambaye amemzimia, uwe mkweli uokoke kiasi gani, hautasema ukweli,
Ndiyo. Amina.
kwa sababu pale unachotaka huyu nimeshampenda, lazima utasema cha kufanya akukubali.
Amina. Dereva malori.
Lakini mtakapokwenda kuishi, uongo wote uliouficha atauona.
Ndiyo. Amen. Ndiyo.
Atakapouona ataanza kuishi na mtu halisi, ataanza kuishi sawa na alivyotakiwa aishi na wewe.
Amen.
Ndipo mnajikuta mmepalangatuka kirahisi sana kwa siku chache. Wachungaji watakuja, mchungaji, kwa kanisa lako ndo ulituagiza vile, ndo tulifuata taratibu zote. Mchungaji, ulikuwa uwasaidii wanawake hivi, ulikuwa usaidii mwanaume hivi. Ni kwa sababu kuna kaeneo kalifichwa.
Ameni.
Sote nikwambie, na nitabaki hivyo, afichaye dhambi zake
Amen. Hata Fanikiwa. Amina.
Bali aziungamaye atapata
Atapata rehema. Amina Baba.
Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Makosa yenu yote ni nuru, ni taa ya watu wengine wasije wakakosea.
Amen. Ndiyo.
Mema yenu yote ni nuru, ni taa, wengine wasije wakakosea.
Amen.
Kuweka wazi mambo yako ya nyuma, hata kama ni mabaya, kwa kusudi la kuto kumwingiza mtu kwenye ubaya, kuna neema.
Amen.
Hata kama atakukataa, atakwenda hatua 10, 15, atasema lakini wanawake wa aina hii, wanaume wa aina hii sio rahisi.
Amen.
Afadhali niishi na aliye dhaifu mkweli kuliko niishi na ninayejua yupo sahihi atakayeficha mambo.
Amen.
Takuja kujuta, afadhali nisingekuolewa au kuoa. Wakati huo umeshaharibikiwa.
Ndiyo.
Ndio maana anasema nifuateni mimi
Amen.
kama mimi navyomfuata Paulo au navyomfuata. Nifuateni wanangu, nifuateni.
Amina Baba.
Nifuateni hata wawajie juu kiasi gani. Mchungaji wewe na wazee, wewe nifuate.
Amen.
Nifuate.
Amen.
Mimi niko kukuepushia aibu na uchungu wa milele. Ndio uchungaji wangu huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. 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 Amen.
Mungu awasaidie sana. Nirudi kuongelea makelele yenu. Amini sana katika bidii, katika kushout, kupiga makelele yenye ibada ndani. Amini, kukaa eneo wanalopiga kelele zenye ibada ndani.
Amen.
Siamini katika ubora wa vyombo, ingawa naona wapigaji wetu wawili watatu hao waliokuwa wanajitahidi wafanye ibada. Kina Hezekia, unaona kabisa anapiga, anafanya ibada, piga, anafanya ibada, kwa sababu na yeye ibada yake ni kama atapiga sawa sawa. Lakini kuna mahala utapita hapatakuwa hata na wanaopiga sawa sawa, lakini pana makelele tu yasiyopangika pangika, ila ni makelele ya watu waliomimina mioyo kwa Mungu. Jichanganye kwenye kelele hizo.
Amen.
Jichanganye, jichanganye, kwa sababu